Mama Samia oye! Mheshimiwa mbunge wa jimbo letu la Songwe, katibu tawala wa wilaya, natambua uwepo wa kamati ya usalama ya wilaya, RMO, Mheshimiwa diwani, uongozi wa kikundi chetu cha wachimbaji cha hapa Saza ambacho kinaitwa Gold Songwe Family. Wachimbaji wote ndugu zangu wana Saza, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naomba niungane na Mheshimiwa mbunge kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema, lakini pia kwa kutukutanisha hapa. Lakini pili, naomba na mimi nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais toka aingie madarakani amekuwa rafiki, amekuwa karibu sana na wachimbaji wadogo wadogo. Mtakumbuka mwaka 2020 wakati wa kampeni za kuingiza serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani kupitia viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge aliwasilisha maombi ambayo yalipokelewa na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye sasa ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya haya maeneo ambayo tumekuja kuyaangalia leo. Na kwa sababu ya mapenzi mazuri na wachimbaji wadogo wadogo wa Saza, akawaruhusu muendelee kuchimba, japokuwa eneo lile lilikuwa na mgogoro kati ya Bafex na serikali. Lakini kipindi hiki yeye akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali imelipa fidia, eneo sasa ni la serikali. Kwa muono ule ule aliouona 2020, bado akawapa kipaumbele wachimbaji wadogo kwamba pamoja na mambo mengine, lakini eneo fulani lenye leseni 34 wale wachimbaji wangu wadogo wadogo ambao walikuwa wanahangaika kubangaiza pale, wanachimba kwa mashaka mashaka, naomba sasa wapewe leseni ili wamiliki yale maeneo kwa mujibu wa sheria. Lakini katika muktadha huo huo, mfumo ukawa wazi wa maombi. Inawezekana kwa njia moja au nyingine mawasiliano hayakuweza kutufikia kwa wakati sisi wachimbaji wadogo wadogo, tukajikuta baada ya muda mfupi, kwa sababu ule mfumo unamruhusu mtu yeyote hata ambaye yuko nje ya nchi kufanya maombi pale. Zile leseni zikawa tayari zimeombwa na wachimbaji wadogo wadogo wa hapa Saza, hususan wa kikundi chetu hiki, wakakosa fursa za kuomba. Jambo hilo ambalo limetupelekea sasa kukutana tarehe 2 kwenye kikao chetu pale ofisini kwangu, lakini tukawa na kikao kingine cha mwendelezo tarehe 14 ambapo niliunda timu ambayo itaongozana na viongozi wa serikali pamoja na RMO na mheshimiwa mbunge na mwenyekiti wa halmashauri ili kwenda kuzungumza na mkuu wa mkoa na mheshimiwa waziri juu ya maombi yenu, kwa sababu mtu akishaomba kwenye mfumo, akishalipia ile shilingi 50,000, sisi wilaya hatuna mamlaka ya kumuondoa. Wenye mamlaka ya kumuondoa ni wizara kupitia mheshimiwa waziri. Amezungumza vizuri mheshimiwa mbunge kwamba kwa nini ile timu haikwenda. Ile timu haikwenda kwa sababu kwa hizi siku tatu kama alivyosema, tuliendelea na mawasiliano. Kama mnavyoelewa, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan wakati wote imeendelea kushughulika na shida za watu. Tumeendelea kufanya mawasiliano na mheshimiwa waziri, nikapokea maelekezo kama serikali kwamba tutumie siku ya leo kukutana na viongozi pamoja na wachimbaji wadogo wadogo, tukague lile eneo kwa maana ya Mbugani 614 pamoja na Mlima Elizabeth. Kazi hiyo tumeifanya kwa pamoja tukishirikiana na uongozi wa Songwe Gold Family. Baada ya kujiridhisha Sasa naomba nitumie fursa hii nitoe maelekezo yafuatayo. Moja, naendelea kusisitiza kwamba kwa sababu nimejionea kazi zinazofanywa kwenye maeneo haya ya matatu, kwa sababu nimejiridhisha pamoja na timu yangu ya kamati ya usalama ya wilaya, zoezi la uchimbaji kwa sasa, wakati tunakamilisha mchakato wa kulimaliza hili jambo, uendelee mpaka hapo tutakapomaliza hii changamoto. Lakini pili, hivi ninavyozungumza, tunapoondoka kwenye eneo hili, RMO na timu yako, wataalamu wa taasisi yetu ya madini mkoani Songwe, hususani hapa kwenye wilaya yetu, mnakumbuka tulichokubaliana, kaanzeni kazi ya kupitia leseni moja baada ya nyingine. Ninyi ni wataalamu, mnajua nini cha kufanya. Jiridhisheni kwa kila leseni, leseni ya kwanza mpaka leseni ya mwisho. Mtatuletea vipimo vyenu, lakini yote mtakayoyafanya myafanye kwa kushirikiana na uongozi wa Songwe Gold Family. Na hata ripoti mtakayoiwasilisha, tutaletea ripoti ya maandishi, lakini pia tutafanya mazungumzo mezani kama ambavyo tulianza kufanya tarehe 2, tarehe 14 na hata leo tulikuwa na kikao pale ofisini kwangu. Yote mtakayoyafanya yasimamie misingi ile ile ya kuhakikisha kwamba wachimbaji hawa wadogo wadogo wanamilikishwa yale maeneo ambayo tayari walikishapewa toka mwaka 2020, waendelee kuchimba kabla hawajamilikishwa kwa mujibu wa sheria. Tatu, zoezi hilo lifanyike leo, lakini mwisho ni kesho. Jumatano nipokee ripoti iliyokamilika ambayo itakuwa jumuishi, ambayo itaharmonize situation tuliyokuwa nayo na tulio nayo, ili iwe bora zaidi kwa wachimbaji wadogo wadogo na wananchi wote wa Saza. Baada ya maneno hayo, ni matumaini yangu kwamba na ninyi wachimbaji wadogo wadogo mtaendelea kuimarisha amani, utulivu, mshikamano, lakini kubwa kuliko yote, viongozi wa Songwe Gold Family, wapeni wataalamu wangu ushirikiano wa kutosha ili tuweze kukamilisha yale tuliyokubaliana kwa maslahi mapana ya wachimbaji wadogo, kwa maslahi mapana ya serikali yetu ya wilaya ya Songwe, lakini kwa maslahi mapana ya kumtia moyo na kumsapoti rais wetu ambaye amefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba sekta ya madini inaendelea kuimarika, hususan wachimbaji wadogo wadogo. Baada ya kupokea ile ripoti, maamuzi ya mwisho bado yatatoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Madini. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana kwa ushirikiano wenu. Mungu awabariki sana.
Madini oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na mbunge wetu Papa Mrugo, bila kuwasahau viongozi wa Family Gold Family, Songwe Gold Family. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wangu binafsi naweza kusema kwa leo ni siku yangu ya furaha sana. Pamoja na wananchi wenzangu, ni furaha ambayo hatukuitegemea kama itakuwa hivi. Lakini niseme kwa juhudi zako wewe kama mkuu wa wilaya pamoja na mbunge wetu pamoja na viongozi wa wachimbaji, mmeweza kufanya jambo ambalo halikutegemewa na wengi. Tuliwaambiwa tuende Dodoma, lakini mmeweza kufanya jambo hili. Imeonyesha jinsi gani uwezo mkubwa mlionao katika kuwaongoza wananchi wa Songwe, hata wananchi wa kata ya Saza. Wangu binafsi nakushukuru sana mkuu wa wilaya kwa kuweza kulitatua hili ambalo tulikuwa hatulali. Wewe pamoja na viongozi wenzio wote wa wilaya. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kulikubali hili, kuhakikisha kwamba wananchi hao wa wilaya ya Songwe na kata ya Saza wanapewa maeneo yao ya uchimbaji kama walivyokuwa wanafanya. Nina uhakika 2024 ni mwaka wa uchaguzi. Wana Saza tumpe zawadi kubwa Mheshimiwa Rais. Zawadi hiyo ni ushindi kwa chama chetu cha Mapinduzi. 2025 tusimsahau Papa Mrugo, ametupambania na sisi lazima tukupambania Mheshimiwa Mkuu, Mheshimiwa Mbunge. 2025 kuhakikisha kwamba narudi kuwa mbunge wa jimbo hili. Baada ya kusema hayo nasema asanteni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitambue uwepo wa mbunge wetu Mr. Mulugo, viongozi wa serikali pamoja na viongozi wetu wa kata. Itifaki imezingatiwa. Mimi naomba nitoe neno la shukurani. Kwanza tunakushukuru sana Mheshimiwa DC wetu. Tunakushukuru sana sana sana. Sisi kama viongozi tulikuwa hatujawahi hata siku moja kuwaza kwamba kunaweza kuja kukatokea tatizo kama hili. Tumejitahidi sana kujiwekea mazingira mazuri kwa hawa watu. Walikuwa wanafahamu tumeanza kurejista maduara yetu toka mwaka 2022. Tukarejista tukasema in case ikitokea maeneo yataachiwa, basi sisi tunaochimba pale tupewe leseni. Sasa taharuki ilivyokuja kutokea baada ya leseni kuachiwa, tumekuta majina ya watu wengine sehemu ambazo tunafanyia kazi sisi. Lakini sasa nina imani nyoyo za watu zitatoka hapa. Kutakuwa tena hakuna makundi, kutakuwa tena minong'ono, kwa sababu kila kitu kimejiweka wazi. Nafikiri sasa sisi tunasubiri tukuambiwa leseni zenu hizi hapa, ili uwekezaji sasa uongezeke. Najua sasa ni kata yako moja inayoingiza pato kubwa kuliko kata zote katika wilaya ya Songwe. Kwa hiyo nafikiri tuna uwezo wa kudabo mapato tukirasimishwa. Nisisahau kumpa shukrani Papa. Papa, ndambi la makofi kwanza kwa Papa. Jembe ametupigania kwa kweli. Yaani sina maneno. Wiki ya tatu hatulali hata si viongozi, kwa sababu kila unayekutana naye anakuuliza swali. Kila unayekutana naye anakuuliza swali. Hivyo basi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa hali mliotuletea. Tunashukuru sana viongozi wengine, viongozi wetu wa kata wamekuwa pamoja nasi. Naomba muwe na imani na sisi, na tutashirikiana vizuri na serikali na tutajitahidi kufanya kila kitu kiende kwa salama na amani. Sina la ziada, na washukuru pia nyie wachimbaji kwa kuendelea kuwa na amani, sababu taharuki ilikuwa ni kubwa. Tunawashukuru sana kwa ukimya wenu. Tumekuwa tunasisitiza tulieni, mambo yanakuja, tulieni. Sasa nafikiri mambo yamebaki madogo sana. Tupeni hizi siku mbili tunapata majibu yetu.